Mheshimiwa Yustina Rahi, Mheshimiwa Michael Kembaki na Mheshimiwa Jumanne Kishimba ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kunipa na mimi nafasi ya kuchangia hoja hii ya Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ya yote naomba nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake, lakini kwa kuielekeza Wizara ya Elimu iweze kurejea na kuweza kuleta mfumo mzuri wa mitaala ambayo itakuja kuwasaidia vijana wa Tanzania kuweza kujikwamua kimaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto kubwa sana kwa vijana. Wanashindwa kwenda kujikabili na maisha kwa sababu ya kukosa ujuzi, maarifa, lakini na elimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwanza demografia ya Tanzania ya idadi ya watu, utaona kwamba demografia imekaa kama pyramid. Kwa maana hiyo, ina maana vijana wengi wa Tanzania au idadi kubwa ya Tanzania ni tegemezi. Na kwa nini tegemezi? Nguvu kazi ya vijana wa Tanzania miaka 15 mpaka 40, zaidi ya asilimia 50 ni wategemezi, kwa sababu hawajaandaliwa kwenda kujiajiri wenyewe kwa sababu ya kukosa ujuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa na ndio maana kuna wimbi kubwa sana sasa hivi ya Watanzania wenzangu kwenda kwenye kuwapeleka pengine watoto shule hizi za English medium, international school, ambao ukiangalia vijana hao wanaandaliwa kwenda kwenye watawala, lakini pengine kwenye white collar jobs ambazo kiukweli hazipo. Na tunaona kwamba kwa Tanzania karibu kila mwaka kuna watu karibu 800,000 hivi ambao wameshahitimu na wanatakiwa ingie kwenye ajira. Kwa hiyo hili mimi nampongeza Mama Samia Suluhu Hassan na ninamshukuru sana kuja na wazo hili la kwamba sasa tuweke mtaala mzuri ambao sasa kwa upande wa amali tuna hakika kabisa kwamba wanafunzi wakifikia sehemu fulani wanaweza kujiajiri wenyewe, watakuwa na ujuzi wa kutosha na wanaweza kujikimu kimaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiukweli tumeona jitihada nyingi sana za wizara na mwelekeo ni mzuri kwenye jitihada hizo za kwamba tunaweza kwenda na mifumo hiyo, mkondo wa amali, lakini bado tutaendelea na mkondo mwingine wa taaluma. Na jitihada zao wamezieleza kwenye budget, wana mpango wa kujenga miundombinu kwenye shule 100 za sekondari kuanzia mwakani na 26 zitaanza kudahili. Kuna vyuo 65 vinaenda kuanzishwa, kuna wanaendelea kusajili hizi vocational training school, wanaendelea kusajili technical school hizi ili kwamba angalau mwakani basi wachukue idadi kubwa ya wanafunzi wajaribu kwenda na hiyo mikondo miwili. Mheshimiwa Spika, kama tuna nia ya thabiti kweli kwamba hii sasa ndio solution kwa ajili ya taifa letu na vijana wetu, hatuna budi kukubaliana kwamba wizara hii ipewe fedha nyingi ya kwenda kuwekeza huko. Mheshimiwa Spika, tumeona kweli budget, hata mwaka jana nimesema budget kubwa ya development ya Wizara ya Elimu, kila mtu amesema asilimia 60.3 inaenda kwenye mikopo. Ni jambo jema. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa nimeshauri tu kabisa kwamba huko kwenye mikopo sijui kwa nini inaitwa development, kwa sababu tunaweza kufikiria wizara ina pesa nyingi. Tumeona bajeti yao 1.9 trillion, tukafikiri zote ndio zinaenda sasa kwenye miamala na kwenda kuboresha elimu. Kumbe nyingi sasa inaenda huko kwenye mikopo, ambayo mikopo kwa vyovyote vile ingekuwa ni revolving fund, kwa sababu inakopwa na kurejesha au ingekuwa kwenye capacity building, kiasi kwamba kama haitarudi kwenye marejesho basi wasaidie Watanzania kwenye capacity building. Lakini kwa maana hiyo ni kwamba tunaona kwamba fedha zinazoenda sasa kwenye kuboresha elimu, kwenye kuboresha miundombinu ya kwenda kupambana kuwezesha hii mikondo ya amali itakuwa ni kidogo. Na kwa sababu hiyo sasa hofu yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, hii taratibu coverage itachukua hata zaidi ya miaka 10 kuona kwamba sasa Tanzania nzima tumestable kwenye mikondo miwili, kwa sababu sasa tunaenda taratibu kutokana na budget. Hili lazima kama taifa tulione. Alisema Mwaijage mwaka jana kwamba tunawafanyia majaribio watoto wa Tanzania nzuri ya kumfundisha yeye, hapakuwa na walimu wazuri. Hivi kumcorrect huyu mtoto unafanyaje? Anaenda kuanza darasa la kwanza au anaenda kuanza form 1? Ili kwamba sasa upande huu pengine amefeli kufanya vizuri, sasa aanze kusoma upande wa taaluma. Hiki kitu lazima tuwe makini sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Vinginevyo wazazi waelimishwe na walimu waelimishwe namna ya kuwachagua watoto, nani anatakiwa kwenda upande wa amali na nani anatakiwa kwenda upande wa taaluma. Vinginevyo komiti ya serikali iwe kubwa sana. Vinginevyo tunaenda kuzima ndoto za hao watoto, watafika mahali watakuwa useless mitaani. Hili lazima tuliangalia Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na mimi nilikuwa nasema kwa ajili hiyo basi maandalizi ya walimu ni muhimu sana, lakini maandalizi ya karakana. Mtoto asije kaenda tu kufundisha habari ya engineering, automobile engineering, akaenda labda kwenye mambo ya carpentry, akaenda labda kwenye mambo ya usanii na hana namna ya kujifunza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasema kwa sababu mwanzo ni mgumu. Kuna karakana za mitaani ina mafundi, ina maloko artisan, ina mafundi washi wazuri sana. Serikali labda ingeanza basi kwenye karakana zetu iwaajiri wale wanao perform vizuri, wale wa mitaani. Kuna fundi wa mitaani akikufungia engine ya gari wala huwezi kuona shida, na hajasoma hata kidogo. Tena wako vizuri kuliko wakuta wanaosoma vocational training na wengine. Kwa hiyo basi serikali ianze nao wale waliobobea. Kuna mafundi cherehani wanaoweza kudesign vizuri, wachukuliwe mitaani. Kama tayari sisi tutakuwa tumeshajenga karakana na miundombinu ya kutosha, waanze kuwafundisha vijana wetu. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo kwenye hilo la amali mimi naisupport, naona inaweza kuwa ni mwarobaini kwa watoto wetu wakimaliza kusoma wajue tu kwamba kuna kujiajiri kwa ajili ya serikali, angalie na iwekeze fedha za kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu mwingine unaenda kwenye walimu. Kuna changamoto za aina mbili kwenye walimu. Kwanza kuna upungufu mkubwa wa walimu, lakini kuna ubora, umahiri na ubobezi kwa walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, indicator ya kuona kwamba tunafanyaje ni performance ya wanafunzi. Jana ameeleza Getere hapo. Alikuwa anaangalia skillness ya wanafunzi wanaoishia pengine division 4 na division 0. Ile ni image na indicator ya walimu wanaowafundisha wanafunzi. Kama walimu hawata perform vizuri, tusitegemee kwamba wanafunzi wetu watafanya vizuri na wataenda kucompete kwenye soko la dunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana wanafunzi wengi wanaofeli ni wanaochukua masomo ya sayansi, na ndio maana wanakwepa. Yaani mwanafunzi anaona kule mpeleke darasa la physics, darasa la chemistry, hesabu, akaenda kupata sifuri. Ni afadhali aende kwenye upande wa arts, pengine historia na jiografia ambayo anaweza kujisomea. Na tunahitaji kwenye dunia inaenda kwenye sayansi na teknolojia, lazima tuwe na walimu wa sayansi. Na kwa sababu kuna gap kubwa ya walimu wa sayansi, tuwekeze kwenye walimu, tuajiri walimu wa kutosha kwenye sayansi. Na kwa sababu pia sasa tumeenda kwenye mtaala mpya, tuhakikishe tu kwamba tuna walimu wa kutosha wanaoenda huko. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna kusajili walimu kwenye bodi ya taaluma ya walimu. Hili jambo ni jema sana, walimu watambuliwe na waone training needs, waone gap za walimu ziko wapi, ili hizi TRC ambazo tumezijenga walimu wafundishwe mara kwa mara, job training na nini, kuwakumbushia, lakini vile vile udhibiti na ubora wa elimu.
Asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki
Asante sana Mheshimiwa Yustina Rahi. Naona huweki full stop. Asante sana.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as the unthinkable happened.
Kufundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.